Niliwaahidini nyinyi, nisipotekeleza mbele yenu na nikaelezea, ushahidi atakuwa nao nani? Hakuna. Na ndio maana kwamba mimi huo siku zote wanatumia aya inayosema innal ahada kana, ahadi itaulizwa tu, ahadi ni yenye kuulizwa. Mtaanza kuuliza nyie, lakini nyinyi mkiuliza nikijibu vibaya nitaenda kuulizwa na Mungu.
Jumla ya shilingi milioni 160 zimetumika katika uchimbaji wa visima 10 na kuvirekebisha pamoja na ujengaji wa minara ya kuwekea matanki ya maji katika jimbo la Jang'ombe. Akizungumza na wajumbe wa kamati ya siasa ambao ndiyo kamati ya maendeleo ya jimbo la Jang'ombe, mbunge wa jimbo hilo Ali Hassan Kingi amesema imefika wakati kwa wananchi wa jimbo la Jang'ombe kuondokana na tatizo la maji, hususan katika kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Jambo ambalo nilikuwa nalifikiria, tumejaribu kufanya maendeleo katika maji. Awamu zilizopita tulikuta kuna visima tofauti tofauti. Tulikuta visima 2015 ambavyo vilikuwa tayari vimeshachimbwa na uongozi uliopita, ambavyo mpaka sasa hivi kama litatokezea tatizo tumeachiwa sisi viongozi ambao tuko madarakani hapa ili kuweza kufanya nini? Kuvifanya vinaweza kufanya kazi, kuviboresha na kuhakikisha kwamba maji yanafanya nini? Yanapatikana. Inawezekana, na hilo tutalifanya, na kwa sababu linawezekana, wamezungumza madiwani, tunakwenda kwenye kipindi cha Ramadhani. Sisi mlichotupa ni dhamana. Ikifika mwezi ule tukimuona mtu anahangaika na maji, ina maana kwamba tunajisikia hatujafanya vizuri. Utapigiwa simu, mpira pala fulani umetoboka, labda pala fulani tenki halifikishi maji. Usifikirie muda wote mbunge, mwakilishi au diwani ana pesa mfukoni. Inafika kuna kipindi unakuwa huna kitu. Wakati hapa sasa hivi zipo, tufanye sasa hivi ili kule tuje tujinusuru. Jamani, tumefahamiana? Kwa hiyo kazi ambayo tunaitaka kwa nyinyi wajumbe wa kamati za siasa zote, ifanyike kazi ya kupita sasa, tukawahamasishe wananchi wajitokeze katika mikutano takayopita ya shehia, na masheha wapo watatusaidia, ingawaje kwamba tunayo baadhi ya maombi tayari yameshakuja, masheha wanayo pale. Masheha wengine washafanya homework zao kabisa mapema, wanayo. Lakini sheria ya mfuko wa jimbo, sheria ya mfuko wa jimbo unataka kwamba zile fedha usitumie kwa utashi wako.
Aidha, Kingi amewataka viongozi hao kushirikiana na wananchi katika kuhakikisha kuwa tatizo la maji na changamoto nyingine zinatatuliwa kwa njia ya amani na mashirikiano ili wananchi wawe na imani na viongozi waliowachagua, na hatakuwa tayari kumuona mwananchi yoyote anatembea na dumu la maji katika jimbo hilo kutokana na kuwa tayari tatizo la maji ndani ya jimbo lake limeshatatuliwa.
Kauli mbiu tunayo kwenda nayo kwamba maji 100% Jang'ombe inawezekana. Maji 100% Jang'ombe vipi? Inawezekana. Nilikuwa naomba hiyo kauli mbiu wajumbe sote tuiseme. Maji 100% Jang'ombe inawezekana. Nikaja nikamkuta mtu na dumu. Nasema tena. Nasema tena. Nikaja nikamkuta mtu na dumu. Maana mtaa ambao hauna madumu mengi ni Jang'ombe. Yapo yale ya mita 30, maana maji kila sehemu yanapatikana. Nikaja nikamkuta mtu na dumu. Labda awe anasema anafata maji ya zawa. Ajieleze huyo mtu. Na salama yake, labda awe anatafuta maji gani? Sasa maji haya ya ndani.
Nasema tena, nikija nikamkuta mtu na dumu, waheshimiwa madiwani mupo, masheha mupo, huyo mtu itabidi ajieleze.
Diwani wa wadi ya Kwali Nato pamoja na diwani wa wadi ya Urusi Abdulatif Omar Haji na diwani wa viti maalum Asteria Morris Ambrose wakaamua kuzungumza na wajumbe hao walioshiriki kikao hicho kuhusiana na maendeleo katika jimbo lao.
Ni katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tumo katika kutatua kero za wananchi kwa kupitia mifuko mbalimbali ya bunge, mwakilishi na madiwani. Na mpaka sasa hivi, ndugu mwenyekiti, mifuko inatumika vizuri kwa ushirikishaji kwa wananchi wenyewe ambao ndio wadau wakubwa ile mifuko, kwa sababu si yetu, ni ya wananchi, lakini sisi inapitia mikononi mwetu. Mfuko wa mheshimiwa mbunge tumekubaliana kwenye kamati sisi wote ni kwenda kutatua kero kwa wananchi kama mwenyewe alivyoelekeza, shida ya maji tukamalize. Tukamalize shida ya maji kwa sababu ni utekelezaji wa ilani, na ilani ilitupa mambo manne. Tulipewa miundombinu, barabara, afya, elimu, kiwemo nayo maji wenyewe. Tunakwenda kwa awamu. Kwa utekelezaji wa mambo makubwa mnayaona, Mheshimiwa Rais anayatekeleza vizuri tu. Barabara, mahospitali, mashule anatekeleza. Sisi madiwani tumeambiwa tujikite zaidi kwenye usafi. Na ndugu mwenyekiti, ni wakuhakikishie pamoja na wadi zetu katika shehia ambazo ziko safi, sisi tunaongoza. Mpaka sheha amepewa cheti hapa, sheha wa Matarumbeta.
Sisi tuna imani kwamba umetuona wanawake kiasi kikubwa kwa jinsi tunavyohangaika na maji, na ukizingatia kesho kutwa mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja. Basi tunashukuru Mheshimiwa kwa hilo. Mwenyezi Mungu akujalie. Leo hii sio siku yangu ya kuzungumza sana. Siku hii leo ni kijambo cha mbunge. Naomba tuwe naye pamoja, tumuunge mkono, tuwaunge mkono viongozi wetu katika jitihada za kuliletea maendeleo jimbo letu.
Sisi jukumu letu ni kuweza kuzungumza kwa maana watu wa awali, lakini kikubwa ambacho kilichokuwepo, wanaopaswa kufanya maamuzi katika hili, kila jambo linapokuja la maendeleo linalohusiana na jimbo husika, lazima wananchi washiriki kwa asilimia kubwa tu. Na nafikiria hili ndio lengo la mbunge wetu, akaona kuna faida kwanza kuziita kamati za siasa pamoja na masheha, kwa sababu sisi ndo tunakaa katika hayo maeneo, lakini na sheha nao ni watu wakubwa katika shehia zetu. Kilichokuwepo hapa, tunatakiwa tuwe huru kusema changamoto zinazotukabili, na kubwa lililokuwepo kwa mheshimiwa mbunge leo alilokuja nalo hapa ni kuweza kumaliza changamoto kubwa ya maji katika jimbo la Jang'ombe.
Mwisho, viongozi wa serikali wa shehia ambao ndio wasimamizi wakuu wa maendeleo katika shehia zao na wazungumzia masheha wakaamua kuelezea changamoto zinazowakabili wananchi wao katika shehia kama hapa wanavyosema.
Kisima cha Al-Kalfat al-Muhajirat tunakijua sisi maarufu cha Bidawa pale. Kisima hicho kinatoa maji kawaida, na nafikiri mheshimiwa mbunge mwenyewe umeona maji, tumeunda miundo mbinu, maji yanapita juu ya dari, tunayapata bila kuwa na wasiwasi, isipokuwa tu tuna matatizo kidogo tu, uchakavu wa mabomba. Halafu kile kisima chenyewe tunaomba lao tupate wala mifuko mitatu ili tukifanya ukarabati kiwe safi zaidi.
Na kufikia kwamba ile kauli mbiu yako ya kusema maji ya kwa jimbo la Jang'ombe inawezekana 100%, na mimi naipongeza sana. Lakini wananchi wa Urusi wamenituma kwako. Sikilizeni jamani, kamati ya siasa, meza kuu. Utumwa nilotumwa mheshimiwa, wanakwambia uiangalie njia yao ile kutoka Jang'ombe barabarani mpaka msikiti wa jeshi, iko katika njia hali mbaya sana, na njia ile imekuwa tunaona aibu katika shehia, katika jimbo la Jang'ombe, katika shehia inayopokea wageni wakubwa wa kiserikali ni shehia ya Urusi, kwa kupitia ule msikiti wa jeshi. Kila mwezi, mwezi miwili tunapokea waheshimiwa makamu wa pili Mheshimiwa Makamu wa Kwanza, Mheshimiwa Mama Samia alitaka kupitishwa pale, lakini wakasema hapana, tumpitishi huku, tutampitisha skuli ya Jang'ombe.
Kwenye visima vyangu vitatu hivi, yale aliyosema mheshimiwa, kisima cha Mkwajuni utakuta watu na madumu wanachukua, kama hatujafanya miundombinu ya mipira. Maana mpaka sasa kisima kile hakijatoa mifereji ndani, na wananchi wanaomba pia watiliwe ndani. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto.
Pipe nyingine zimekufa, takwimu yake ipo hapa. Kisima kingine kipo eneo la Kokoto ambapo alikizungumza mheshimiwa mbunge hapa. Kisima kile kilizungumzwa na Assembly of God, walitupa msaada na mpaka sasa hivi bado kiko kizima kinaendelea, ila nilione kwamba kuondokana na madumu alizungumza mheshimiwa mbunge hapa kwamba sasa madumu jimbo la Jang'ombe, basi nimeamuru kwamba sasa tutafute role za mipira ili kuweza kusambaza kwa kila eneo kuondokana na hayo madumu.
Sababu zishaeleza matatizo yote, kwa kila kisima kina matatizo yake na imeshaelezwa, ripoti hizi hapa. Kwa hivyo tutamkabidhi mheshimiwa kwa niaba ya shehia Matarumbeta na shehia nyingine zilizobakia zote.
Kikao hicho cha viongozi wa kamati ya maendeleo ya jimbo la Jang'ombe kimeamua kuanza ziara ya kulitembelea jimbo hilo kwa lengo la kukagua miradi mbalimbali pamoja na kusikiliza kero zinazowakabili wananchi hao. Mtazamaji wa Zinjibar TV, hii ni TV aliyoiasisi Mwamba Profesa Nguli Sheikh Salum Maridhia, kijana aliyepewa kipaji na Allah akiwa na umri wa miaka 6 na mpaka sasa yupo anawasaidia wale waliohasibiwa na husda za majini na wachawi. Pendelea kuangalia Zinjibar ili kufaidika na kuelimika zaidi. Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.